Bwana kama kawa, Mega FM kupitia YouTube channel yetu bwana Mega FM Arusha, kama kawa tuko mtaani, na tukiwa mtaani pia tunawatafuta ambao wamesababisha pia game ya Arusha inakuwa kama ambavyo ilivyo since day one, au sio? Asante sana. Kwenye kamera ya nyuma yuko ndugu yangu hapo DX Franco. Kama kawa tumefika eneo na mwenyeji atatuambia anaitwa nani. Asante sana kwa suka pia bwana Chidi Kiomboi, kama kawa nite mwaka mzima inaitwa 92.9 Mega FM. Instagram tunapatikana kama MegaFM_TZ kama kawa. Kuna sehemu tumetulia, mchele mwingi nini, tuko mtaa tumechill kama kawa. Niko na ndugu yangu hapa, kaka mkubwa kama kawa, Stopa Yokoi Mturutumbi. Mambo vipi mzee wangu?
Bana, babu kubwa, babu kubwa sana, babu kubwa kuzidi.
Kama kawa?
Kama kawaida, kama kawaida.
Okay, hivi mtu akisikia Yokoi ni nini?
Yokoi ni jina kama majina mengine, lakini lina asili ya Japan.
Ngoja kwanza, yaani Yokoi ni kama jina kama majina mengine, asili yake
la jina la Kijapani.
Ilitokana na nini?
Hiyo ni historia ndefu kidogo, lakini unawajua Wajapani swaga zao, mikato yao ile ya umafioso ule. Sasa wakati sisi tunakuwa kulikuwa kuna vitu vingi vingi vilikuja vikasababisha hilo jina likatokea.
Ah, ukisema hivyo kuna mtu atahisi labda Yokoi amesha kuishi Japan.
Hapana, michezo tulikuwa tunaicheza zamani za utoto. Kwa hiyo kuna vitu viwili tatu nikwambia, kuna muunganiko. Nikianza kuipiga hiyo story hapa naweza nikakuta miminia majina kibao, alafu tutayumba.
Okay. Kwa hiyo au kuna mtu alikubatiza hilo jina?
Ya, jina limetokana na marafiki zangu pia walinipa kwa sababu ya vitu tulivyokuwa tukifanya wakati tukiwa majanki, wakati tunakuwa.
Okay. Asante. Mtu akisikia Waturutumbi ni kina nani?
Waturutumbi ni kundi la muziki ambalo liliundwa mitaa ya Fire likiwa na wasanii wanne. Alikuwepo Vide Devi, alikuwepo Mturu, alikuwepo Ima mwingine anaitwa X Super na Stopa kama kaka yao, ambaye mimi ndo nilifound lile group nikawachukua wadogo zangu kwa pamoja.
Ah, okay. Kwa hiyo mpaka sasa Waturutumbi wako wangapi wamebaki?
Waturutumbi wote wako, hamna alio dedi, wote wako.
Ambaye ni nani na nani?
Wote waliowataja hapo majina ambayo nimeyatanguliza wapo, lakini kuna tumerecruit member wawili watatu, kuna kina Edifire, kuna kina Saddam Hussein, kuna Mraia, yeah, hao ndo watu ambao wako active kwenye group mpaka sasa hivi.
Okay, bwana, kwa mtu ambaye anajiuliza bwana Stopa kuingia kwenye game kabisa, kabla ya kuwa kufanya sanaa, kufanya music, Stopa alikuwa anafanya nini enzi hizo na ilikuwa mwaka gani kama unakumbuka?
Mimi sanaa, nadhani sanaa ilianza kabla ya vitu vingine vingine vyote, kwa sababu mimi muziki mimi nimejikuta nikiwa tangu niko junkie mdogo nafanya muziki, na hata mazangu mimi alishaniambia, wewe ulikuwa wakati uko mdogo ulikuwa unaimba unaimba imba unavyojiimbia mwenyewe unajua. Kwa hiyo alishanijua mimi kwamba ni msanii tangu nikiwa mdogo.
Mama huyo.
Yeah.
Ngoma yako ya kwanza ilikuwa ni mwaka gani na ulirekodi wapi?
Ngoma ya kurekodi studio ilikuwa mwaka 98, ilikuwa inaitwa Tutafika. Ni rekodi kwenye studio zinaitwa Sound Crafters chini ya producer anaitwa Enrico, Dar es Salaam pale Chang'ombe.
Enrico ambaye alikuwa na Bizman.
Yeah man. Miaka ile ilikuwa mwaka 98. Mwaka 98 ya ndo sawa. Ndo sahihi, ndo nyimbo ya kwanza kurekodi studio recording yani kabisa song. Mwaka 98 professional. Ile ndo ilikuwa ni professional recording. Ilikuwa mwaka 98.
Ambayo ilikuwa inaitwa Hatutafika.
Hatutafika.
Ulipiga mwenyewe, ulikuwa na collab?
Nilikuwa na member wa group ambayo ilikuwa group yetu inaitwa Underground Niggas. Anaitwa Nigalukago. Tulikuwa pamoja kwenye wimbo. Yeye alitikia chorus, mimi nikapiga verse zote.
Da, noma sana. Kuna kitu ambacho turudi katika ngoma inaitwa Style Tatu. The way ambavyo una switch style pia Stopa, hii ilikuwaje?
Style tatu ni vile vinasaba tu ambavyo unajua mimi wakati nakuwa ilikuwa ni reggae zaidi kuliko ni hip hop. Kwa hiyo nadhani reggae ilikuwa imeingia kwenye blood yangu, lakini age ilipokuja kufika ya kuanza kabisa kusema unafanya mziki ikawa imetawala hip hop. Sasa miaka ile wanakuwa wasanii kama miaka ile ya miaka ya 90 tuseme, Kwa hiyo hip hop sasa ndio ikawa imepata umaarufu zaidi kama sasa hivi Bongo Flava ilivyo Tanzania. Aweza akatokea mtoto akaniambia anafanya orchestra sasa hivi, anafanya zile nyimbo za kizamani, wote wanakimbilia kufanya Bongo Flava. Hata kama kuna wale walikuwa wanaimba imba na muziki ya bendi zile jazz sijui nini, wanajikuta wanajiiba, wanaanza kufanya Bongo Flava kidesign hiyo ende sawa na wakati. Kwa hiyo kwa wakati ule ragamuffin na reggae ndio ilikuwa inatawala.
Okay.
Lakini rap ilipofika ikachukua nafasi, kwa hiyo tukajikuta tumekuwa marapa. Kwa hiyo tukatafuta nafasi zetu ndani ya rap tukajipata, tukaanza kuchapa, lakini zile sumu za reggae hazikuondoka kwenye damu zetu. Hicho ndio kilichokuja kusababisha sasa staili zikaanza kuja kuwa ziko nyingi.
Ah, okay.
Yeah.
Na kipindi hiko ulikuwa na nani kwenye game kutoka Arusha?
Ukisema kwa magrupu au kwa member wa grupu ambao nilikuwa mimi?
Ah, kwa ujumla tu wote, yani ukiacha wewe na group lako wote yani kutoka Arusha.
Kulikuwa kuna grupu nyingi sana zinaweza zikafika hata 20. Kulikuwa kuna High Voltage, kuna Dope Squad, kuna Big Microphone Controller wa kule Sinoni kule chini daraja mbili. Kulikuwa kuna X Plastaz, kuna Hardcore Unit, kuna Underground Niggas ambapo ndo nilikuwepo mimi. Na magrupu mengi mengi ambayo mengine nimesahau. Kuna group ilikuwa inaitwa Desperado ambaye marehemu amefariki juzi, Whitmore ndo alikuwa member wa group ya Desperado. Kulikuwa kuna magrupu mengi mengi pia zaidi, yani mengi sana, tulikuwa tunashindana shindana sana miaka ile.
Okay.
Achompong Clan pia kulikuwa kuna group inaitwa Achompong Clan.
Yeah.
Ya ambayo ni RIC pamoja na AK Ato na kina YZ, kina nani ya hao ndo nadhani ndo member ambao naweza nikakumbuka chap chap ya.
Okay. Okay, katika ngoma zako bwana Stopa huwa aachi kutaja sehemu inaitwa Fire. Sinoni daraja mbili Fire, kitu kama hicho. Kwa nini?
Fire ni sehemu ambayo mimi nimezaliwa na nimekuwa pale na mziki wenyewe nimeweza kufanya nikiwa pale pale. Kwa hiyo Fire ni kwetu, kitovu changu mimi kipo Fire. Kwa hiyo most of the time nilikuwa nikitaja location ambayo ina original na mimi nilikuwa nataja Fire. Ehe, kwa hiyo ni sehemu ambayo nimezaliwa, nimekuwa, nimejipata pale, nimekuwa kijana pale pale, nimesoma shule nikiwa pale pale. Yaani mautundu yote nimeyatolea pale Fire. Kwa hiyo ni home.
Ah, kwa Fire ni home. Bwana ukimsikia Yokoi Mturutumbi Stopa The Rhymes, ana majina mengi sana huyu jamaa. Bwana Stopa, ukicheka katika game ya Arusha kuna mtu kama Fadhanel. Wakati wewe unaanza game Fadhanel ulikuwa unamuona wapi?
Fadhaneli tulikuwa unajua Faza alikuwa anaimba Fadhaneli na Zigla ambaye siku hizi anaitwa KZ the Soul Plugger. Faza alikuwa anaitwa Rafneli. Wao walikuwa wanaitwa Two Rough G's. Two Rough G's ndo baadaye wakaunganika na mdogo wake Fadhaneli ambaye ni Jisan. Akaja kujoin pale ikaanza kuitwa X-Plastaz. Lakini mwanzo hawakuwa wanafanya pamoja japokuwa walikuwa ni ndugu. Kwa hiyo Jisan alikuwa anafanya kama solo. Baadaye walivyojoin ndo ikaanza kuitwa X-Plastaz. Kwa hiyo Faza tulikuwa tunamuona, tunakutana maklabu kwenye performance, Mawingu, Duluti, wapi, Makristo huko tushashindana shindana sana.
Okay.
Alikuwa ni msanii mmoja ambaye ana energy, ana style, ana energy, ana uwezo wa kuperform live. Hicho kilikuwa kitu kikubwa sana, na maandishi pia alikuwa anayo. Alikuwa amekamilika kwa kweli Faza.
Okay, tunaona pia wadogo zake wanaitwa ni Junior X-Plastaz, eh? Nani wale?
Wale walikuwa wanaitwa Junior X Plasters.
Pamoja anapiga sana gitaa.
Kama sisi tunamjua kama Steve, ambapo walikuwa wanaimba na dada yake, group lao lilikuwa linaitwa Fortune Teller.
Kama ya.
Walikuwa wawili, Kama ambaye ndo Steve na Dine dada yake yeye. Kwa hiyo baadaye naona imekuja ikageuka ikawa X-Plastaz Junior ambao ndo Bad Title.
Bad Title.
Bad Title wakiwa kina Kila na GP Rodriguez, mzee Obikoto.
Ah, no, wazee wangu wanawakubali wazee, hakutaka kusikia la mkuu. Yo yo yo.
Hatari hatari. Wale sasa ukizungumzia X-Plastaz utaisikia kabisa kwa
Kuna tuzo alichukuaga nje ya nchi, unaikumbuka ilikuwa tuzo gani? Walikuwa wasanii wa kwanza, ilikuwa ni BT ni nini ile Fadhaneli alichukua.
Hapana, alikuwa ni Jisan, alienda kuimba kwenye cypher ya BET pamoja na kina Ke, ndo ni msanii wa kwanza Tanzania tuseme kwenda kwenye BET.
Yeah.
Alikuwa na kina KRS-One, Alikuwa DJ Premier. Walikuwepo watu kibao. Hata huyu mshikaji aliofariki yule alikuwa na udevu fulani hivi kama Msomali fulani hivi, alikufa, alipigwa pipe kipindi fulani hapa nyuma, alikuwepo pia naye.
Okay. Wakati huo pia Arusha tunakumbuka kuna sehemu mlikuwa mnapiga show. Kuna sehemu moja yani utasikia bwana wasanii wote utasikia Metropole. Metropole ilikuwaje enzi hizo kama unakumbuka?
Metropole sasa ndo tulikuwa tunaunganika mle, ndo utoto sasa ndo kipindi kile mkienda pale Metropole kwa juu.
Ulikuwa darasa ngapi?
Sina kumbukumbu, pengine ndo la saba la saba huko form 1 around hapo.
Au form ngapi?
Kwa hiyo tukienda Metropole tulikuwa ni wadogo. Kwa hiyo tunatangulizwa zile show za weekend za mapema.
Za mabro.
Yani so kama mabro, yani wote sisi tulikuwa, yani hao niliokutajia wote wasanii wa Arusha ni tulikuwa madogo. Yani mtu yote ambaye ana rap miaka ile alikuwa ni bwa mdogo, kwa sababu makaka walikuwa hawaielewi rap. Yani ilikuwa ndo kama tunavyokuambia sasa hivi, unavyosikia watoto wanafanya muziki mingine afu tunaona mabisho tu hawa au mabrazameni sijui nini. Na sisi tulishaonekana machek bobu wakati tunaanza kurap.
Enzi hizo.
Yani wakati tuna rap ndio kwanza kuonekana machek bobu. Lakini tumekwenda ndo mpaka ikaja ikaeleweka kwamba rap. Kwa hiyo ikaonekana hip hop. Yaani ukiwa msanii wa hip hop kwa unaitwa MC. Una, kadogo ka MC aka.
Okay.
Yani ndo sijui kama siku hizi mnamuita sijui nani, sijui Sharobaro, sijui mnamuitaje. Yani hivyo bisho fulani.
Bisho Kozi Nyangema.
Ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo Metropole walikuwepo kina DJ Mudi, kwa haraka haraka namkumbuka zaidi Mudi.
We are the number one, 92.9 Mega FM. FM.
Nakumbuka marehemu Mr. Ebo pia alikuwa ni kaka yetu mkubwa, alikuwa anasimamia simamia hapa na pale.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Siku moja tutakuja kumuongelea Mr. Ebo, tuna story naye kubwa kuhusu mimi.
FM. We are the number one.
Kwa hiyo tulikuwa tunaenda pale kuimba, tunaimba tu bure wakati wanapiga disco ile la mchana.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Kwa watoto tunatangulizwa mapema saa 8, ikifika saa 12 tunaambiwa nyumbani.
FM. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Kwa hiyo tawanyikeni home, afu tuna disco la wakubwa usiku.
FM.
Pale Metropole kuna Cave Disco, kama ushawahi kusikia kuna disco inaitwa Cave.
We are the number one.
Yeah, yes.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Na baadaye ikaja kuwepo Mawingu, kulikuwa kuna disco la BOT, kuna disco la hapa Police Mess.
FM. We are the number one,
Kulikuwa kuna madisco disco town zamani.
Mnaenda kwenye hizo
92.9 Mega FM.
Ukipata nafasi pale unaenda unafanya mambo, na alafu kipindi kile ilikuwa inatumika MP.
FM. We are the number one.
Yeah, madj.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Wanatumia MP, afu ndo zikaanza kuingia cassette mdogo mdogo, lakini ma DJ wote walikuwa wanatumia ile MP.
FM.
Ndio ilikuwa ndo njia rahisi kwa DJ kufanya mixing na nini.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Kwa hiyo tulikuwa tunapata chance ya kuperform. Baada ya kwenye disco wanaweza wakasema wakawa kulikuwa watu wamecheza disco, afu ikakatisha wakasema show time.
FM. We are the number one.
Kwa hiyo show time pale ndo mnapata nafasi ya kufanya game madogo.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Noma sana.
FM.
Bwana, exclusive kabisa interview, tuko mtaani.
We are the number one, 92.9 Mega
Alafu tumekuja mtaani kwako naona hapa kuna nini mchele mwingi kama kawa.
Hapa
FM. FM.
Huu mtaa unaitwaje?
ni Mbeya ndogo, Olkereyan, panaitwa Olkereyan.
We are the number one.
Hapa au ukiwaelekeza mtu mwambie master gym.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Kwa hapa kuna gym. Watu wanatoa jasho, wanaikaza miili vizuri.
FM. We are the number one, 92.9 Mega
Hapa mchele wa Pumwani unaona kuna ngwete kabisa tayari tayari, marage yapo nini.
Kama kawa ya mzee.
FM. FM.
Noma sana.
Mchele wa kunukia nini.
We are the number one.
Kama kalambwanda tu, mzigo mkubwa.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Noma sana. Kuna mtu ambaye anacheki interview sasa hivi kupitia Mega FM YouTube channel yetu Mega FM Arusha.
FM. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Kuna msemo mmoja utasikia mtu akitoka nje ya Arusha utasikia bwana, Arusha ni sehemu ya hip hop. Kwa nini?
FM. We are the number one.
Tulifanya hivyo. Unajua sisi wasanii wa Arusha wale wa zamani tulikuwa tunaweza kuperform wimbo mpya kwenye show ambao hatujarekodi, alafu na watu wakaruka,
We are the number one, 92.9 Mega FM. FM. We are the number one, 92.9 Mega FM.
ambao hatujaurekodi, alafu tukaperform kwenye show na watu wakaruka.
FM. We are the number one.
Lakini siku hizi wasanii wanategemea hiti, lakini sisi tunapiga mangoma mapya kwenye show, alafu kwenye biti sasa, biti za mbele inawekwa biti la mbele la labda la Dre, Kick Dance Ringing, Tik Tak, umeona tik tak ile ile linawekwa lile, au unaweza kuwekwa biti la Daz Flex au nini, basi sisi tuna perform live.
We are the number one, 92.9 Mega FM. FM. We are the number one, 92.9 Mega FM. FM. We are the number one. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Alafu zamani ulikuwa uchagui chagui biti ovyo, ukipata nafasi wewe ni zali zali la mtende, ukiambiwa kuna fulani unachukua stock out underground niggas, yaani nyie hamjui biti lenu litakuwa lipi, hilo litakalokuja hilo mnalicharura.
FM. We are the number one, 92.9 Mega FM. FM. We are the number one.
Okay.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Ushaelewa? Ukianza kuremba remba na oh si nini, DJ anakupiga hivi, unavuta pembeni, watu wanapewa music nyingine, wanaendelea.
FM.
Wewe unakuwa ushafeli.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Kwa hiyo unatakiwa uwe umejipanga. Kwa hiyo sisi kwa kikubwa sisi tulikuwa tunaweza kuperform bila kurekodi.
We are the number one.
Tunaimba nyimbo zetu tu kwenye mashow. Kwa hiyo ilikuwa ni hip hop katika vitendo zaidi vitendo zaidi kulikoni ile kurekodi, kukariri labda sijui nyimbo umekariri tu nyimbo alafu inaenda inawekwa tape unaimba juu yake.
We are the number one, 92.9 Mega FM. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Hapana, sisi tulikuwa tunaimba zamani, tulikuwa tukienda studio unapewa, unarekodi wimbo wako, unapewa master ambao kwenye Chrome ilikuwa kaseti zinaitwa Chrome nyeusi.
We are the number one. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Chrome ilikuwa inauzwa kibunda kirefu kidogo, ni tofauti na kaseti zingine. Kwa hiyo ukipewa unapewa wimbo, unapewa beat yako tupu, unapewa beat yenye acapella afu na acapella.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Kwa hiyo ukienda kwenye show unakuwa umeforward ile cassette mpaka pale kile kipengele, unajua kabisa kwamba chorus itakuwa labda kwa ya pili, kwa hiyo unahitajika pale unampa DX player na play chorus, kwa hiyo unafanya kuchana verse.
We are the number one. We are the number one, 92.9 Mega FM. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Bwana, nice sana bwana, tuko na mkuruguni Stopa Yokoi kama kawa. Asante sana kwenye kamera ndugu yangu hapo DX Franco kama kawa.
We are the number one.
Vijana wanakuwa wasanii wa Arusha kwa sababu zamani umezungumzia issue moja kwamba ulikuwa unapiga beat, siku hizi vijana wanachagua.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Vijana unaona wapi sasa hivi Yokoi?
Ni enzi zao, lazima waende wadeke, wanadeka kwa staili yao, kwa sababu si inaruhusu siku hizi.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Kwa hiyo huwezi ukasema kama wanachemka, hawachemki, wako sahihi kulingana na mazingira yao ya kazi yanavyohusika, kwa sababu sisi tulikuwa tunarekodi nyimbo kama tuna perform show.
We are the number one. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Kwa hiyo wao hawawezi kurekodi hivyo, kwa sababu tayari wana kitu cha kutunza memory, yaani warekodi kwenye track, unarekodi lead, unarekodi back one, back two, kama una ma adlibs na vitu kama hivyo unarekodi.
We are the number one, 92.9 Mega FM. We are the number one.
Lakini sisi tulikuwa tunarekodiwa kama tuko kwenye show, yaani nikipewa gunzi, ile gunzi limeshapimwa kwamba nisitoke nje ya range fulani, hapa nilipo ndo natumika kuanzia intro mpaka outro.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Kwa hiyo sharti labda niwe na wenzangu wawili ambao na wenyewe wameikariri ile nyimbo, alafu wakati na perform naimba na wenyewe wanakuwa na mic zao.
We are the number one, 92.9 Mega FM. We are the number one.
Kwa hiyo tulikuwa tunaenda studio, sio mic moja kama siku hizi tunavyoshare wote.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Kulikuwa kuna mic kama tuko watatu ni mic moja. Kila mmoja na kwake na sauti atakayotumia inakuwa tayari producer ashaweka sawa kule.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Kwa hiyo lead una lead, wenzako wanapiga back, alafu ndo mna rekodi. Ukikosea ndo ngoma inakuwa iko hivyo. Yaani ukikosea sehemu ndo ngoma iko hivyo.
We are the number one.
Hamna siku hizi tunakuja unachop kale ka sehemu kanatolewa afu piga weka nani punch punch hapo punch ni mzee uko down.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Hamnaga cha kupunch in. Yaani na maana ukichapia wenzako ndio watakuwa wafunike hiyo sehemu.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Kwa hiyo umechapia ngoma yako inaweza ikabaki hivyo kufanya mchezo. Mpaka producer wao amekuelewa, ameona we mtu fulani mjomba amechapia kidogo, ngoja ni urudie.
We are the number one.
Ina maana ile nyimbo inafutwa yote, mnaanza tena kurekodi.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Sisi tusharekodi hivyo. Kwa hiyo sidhani kama ni sawa sasa hivi madogo kurekodi hivyo, kwa sababu enzi zao kuna ma memory card, sijui kuna ma external hard disk, sijui kuna mavitu ma terabytes za hatari.
We are the number one, 92.9 Mega FM. We are the number one.
Kwa hiyo wanarekodi tu one click tu poda, amedelete, anarudia tena kurekodi.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Kwa hiyo wao wako sahihi kufanya wanachokifanya sasa.
Moja ya kitu ambao pia nikikaa na watu wanasema Stopa ni mtu wa take one, yani ile ukiingia booth hakuna kurudia, ndio kitu ambacho nakuzungumzia.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Siri ni nini?
We are the number one.
Kwa sababu tulifanya hivyo nilivyokuambia, kwa sababu tulikuwa sisi tumelelewa kwamba ukienda studio tunarekodi mwanzo mwisho.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Kuna wakati tunafanyaga tuna punch in, lakini napenda sana nifanye moja kwa moja kwa sababu napata tone, napata style na yaani nakuwa na mtiririko mmoja kuliko ni vitu vya kupunch in.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Huwa lakini inatokea siku hizi kwa sababu hatuwezi kuacha kuitumia teknolojia kwa sababu ipo.
We are the number one. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Lakini mostly tulikuwa tukifanya ngoma na kina Q ilikuwa ni one take. Yaani unapiga one take The Don. Q the Don. Mzee wa one take.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Q ananiambia nipige record one take. Shafanya naye ngoma? Nani The Don? The Don tushafanya mangoma kibao, albamu kama albamu zangu nne, tatu ameshiriki The Don.
We are the number one. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Ile ya kwanza tu ndio tulikuwa tumefahamiana sababu alikuwa afanyaje muziki Bongo. Kwa hiyo baada ya yeye kuja tumefanya albamu zangu zote amegusa amegusa
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Yeah. Stopa na albamu ngapi kwa saizi kwa mtu ambaye hajui?
ambazo ziko out ni nne.
We are the
Ambazo tukumbushe majina.
Ile ya bure ambayo ilitokaga 2007, alafu kuna Style Tatu 2010, Hapa Nilipo 2013, alafu amefanya njia toka 2020.
number one. We are the number one, 92.9 Mega FM. We are the number one,
Kwa kuna vitu vipya.
Kuna vitu vipya sasa hivi ambavyo vimeshakuwa cooked, vimeshwa si kupakua kuweka maji, alafu kuangalia vipi na nini mchele au maokoto.
92.9 Mega FM. We are the number one. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Mchele vinakuwa vipi?
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Noma sana bwana, tuko mtaani kwa Yopoi Mturutungi kama kawa Stopa bwana, nite mwaka mzima na hii ni exclusive kabisa kama kawa, si ndio?
FM. We are the number one. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Bwana Arusha, game saizi ikoje? Nyinyi mkiwa kama ambao mlionyesha njia pia, wewe ukikaa saizi, yani umekaa, kuna watu wanasikiza ukikaa nyumbani,
FM. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Da, bahati mbaya siku hizi unakosa hiyo chance ya sijui udingi.
FM.
kwa nini?
We are the number one.
Udingi unakosa chance sana siku hizi ya kusikiliza muziki.
Unasikiza ngoma za kina nani?
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Sisikilizi muziki siku hizi yani mimi. Mimi nafanya tu muziki lakini sisikilizi. Yaani sina tena ile time ya kusema eti nakaa nasikiza muziki.
FM. We are the number one,
Ukiniona tu nimevaa headphone, jua niko kazini.
Nakuona hapo umekuja nazo
Kuna dude
92.9 Mega
ziko wapi zile?
hapa.
FM.
Nikiwa nimechukua mzigo hapa, jua kuna dude.
FM. We are the number one.
Kuna dude linaundwa.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Kwa hiyo niko kwenye vikao hapo, kwa hiyo na halmashauri kutengeneza, lakini sinaga time ya kusikiliza muziki siku hizi.
FM.
Nadhani sijui imekuwaje, nadhani ushua unakuja, kwa hiyo nakuwa niko nakuwa naenda
We are the number one, 92.9 Mega FM. FM.
hapana, game ikoje Arusha?
We are the number one.
Ipo vizuri. Nimeona kumekuwa kuna aina nyingi nyingi za muziki sasa hivi.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Sio rap tu, sio hip hop peke yake, watu wanafanya muziki aina nyingi sana, hata siwezi kumention.
FM. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Kwa hiyo nzuri, kuna performance za kutosha sasa hivi. Mega FM wanatoa mashavu kwenye chochote chocho pale.
FM. We are the number one.
Kwa hiyo vijana wanaona tunakutana
Onyesha uwezo yani.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
kwenye majukwaa, tuna perform pamoja na madogo zetu, wengine watoto zetu tuna perform nao.
FM.
Kwa hiyo game linaenda, kikubwa ni kwamba watengeneze makazi makali, waangalie nyakati zao hizi zinataka nini, sababu wasitulazimishe na sisi tukaingilia kufanya vitu ambavyo ni vya urithi wao.
We are the number one, 92.9 Mega FM. FM. We are the number one.
Ngoja Stopa.
We are the number one,
Tegemea mapiano.
Amapiano sijawahi kuwa na mzuka nalo.
92.9 Mega FM.
Kwa nini?
FM. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Nadhani sijui, mimi napendaga muziki ambayo imekaa ina vinasaba vya hip hop na reggae zaidi.
FM. We are the number one.
Yaani ndo maana nimetengeneza albamu ya reggae and dance.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Lakini amapiano siwezi nikasema nitadisi amapiano au nikasema mimi tu labda mimi hapa binafsi ndo sio vibe langu, sio vibe langu.
FM. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Lakini nikikutana na mimi siku moja nitajizuka yangu naweza nikalitandika.
FM. We are
Kwa utafunua.
Nikalitia mikosi tu ya kutosha.
the number one. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Bwana mwanangu Jozingo, wazee wa Megasi. Tegemee pia dude kutoka kwa Stopa Mturutungi ya mapiano.
FM.
Okay bwana, kama kawa kama kawa, Stopa alikuwa anazungumzia issue ya wadau na hii ni exclusive kabisa, tuko mtaani kwake.
We are the number one, 92.9 Mega FM. FM.
Stopa, kwa unasema wadau wafanye nini kwenye game yetu?
We are the number one.
Ukishapata nani watu wa kufanya kazi wamefanya kazi, producer kafanya kazi, kaandaa mdundo, msanii amefanya kazi, kaandika mashairi, karekodi, redio zinapiga ngoma Mega FM kila siku, wanapita mashavu mitaani, show zinafanyika.
We are the number one, 92.9 Mega FM. FM. We are the number one, 92.9 Mega FM. FM.
Kwa matajiri wa Arusha wale wanaomiliki kibunda tunawaita wadau, washikadau, wanahitaji kuwekeza, wanahitaji kufanya wasanii wao wa Arusha wawe na mameneja nao, kwa sababu tumekuwa tukikimbilia zaidi Dar es Salaam kwa sababu tukienda Dar tunapata mameneja, lakini huko Arusha huwezi kusikia fulani meneja wake fulani.
We are the number one. We are the number one, 92.9 Mega FM. FM. We are the number one, 92.9 Mega FM. FM. We are the number one.
Kuna matajiri kibao Arusha, tunajua miaka kibao, tunajua watu wanachimba mawe, tunajua watu wanafanya biashara zao kubwa tu Arusha, wanatengeneza mahela wana hivyo. Umeona bana. Kwa hiyo inabidi kupatikane mameneja hata wawili watatu Arusha, wakifika huyu watano, huyu watano, watano, wakishafika wasanii wawili watatu, basi mziki unaenda, kwa sababu mziki wetu tumeufanya zaidi kimatendo miaka mingi, tangu miaka ya 90 tunafanya tu mziki, kurekodi, kupiga redioni, kufanya show, kurekodi, kupiga redioni, kufanya show.
We are the number one, 92.9 Mega FM. FM. We are the number one, 92.9 Mega FM. FM. We are the number one.
Hajatokea mtu akasema sasa hivi naandisha lebo ambayo hiyo lebo itakuwa inasaidia wasanii, yenyewe inapiga hela na wasanii nao wanapiga hela.
We are the number one, 92.9 Mega FM. FM. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Wanapata kitu. Kwa hiyo kutokee wadau wasizifiche sana hela zao, hela zikawa za kibinafsi binafsi.
FM. We are the number one.
Wana mahela hapo wanakaa nayo tu ndani kwa ajili ya familia zao.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Sometimes pia ukitoa kwa watoto wengine nao wakipata wanakuja kuwasaidia watoto zako, ni baraka, ni ibada hizo na vitu kama hivyo.
FM. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Alafu sasa unapowekeza sio kama unawekeza kihasara, unapiki wasanii wako wawili watatu ambao unajua wanajielewa, na upande huu pia wasanii pia nao wajiangalie.
FM. We are the number one.
So anatokea mtu ametia milioni 100 yake, hapo unaenda kutia kidonda.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Alijikuta ukiwa kijana mzuri smart unabadilika unakuwa teja kwa sababu hela zimekuzidi.
FM. We are the number one,
Hapana.
Hapo hapo Stopa.
92.9 Mega FM.
Wadau pia kwenye vikao tunakaga huko wanasema bwana unit, wasanii wa Arusha kusema unit kidogo inakuwaje?
FM. We are the number one. We are
Unity
Ipo.
the number one, 92.9 Mega FM.
unajua wasanii ukionaga siku zote wasanii wanagombanaga kwenye mitandao na kwenye WhatsApp.
FM.
We are the number one, 92.9 Mega FM FM.
Wanagombanaga, lakini bora wakikutana, ushasikia wasanii kapigana huko fulani na fulani ambao wapendani, ushasikiaga wamegongana?
Hamna hiyo eh.
We are the number one.
Zile zinakuwaga story tu, wasanii wanakuwa wanaelewana, ila wakishaona wamekosa attention, mtu akiwa anakuita kwa mbali fulani fulani, auitike, akikuita jina baya utaitika.
We are the number one, 92.9 Mega FM FM. We are the number one,
Sema kwenye swala la fungu kidogo huwa mnatokea mna tofautiana.
Ni kweli swala la fungu kivipi?
92.9 Mega FM FM.
Yani sijaelewa.
Yaani mfano umekuwa mkata bwana, kuna show wasanii wa Arusha bwana, kuna Stopa, kuna JCB, kuna kaka yetu Chindo hapa Fido, si nani nani, kina Dipa, kina nani.
We are the number one. We are the number one, 92.9 Mega FM FM.
Kuna watu pia hapo katikati wao wanapita afu ikitokea changamoto nasikia watu kinaumana pembeni.
We are the
Lakini
Lakini
number one, 92.9 Mega FM FM.
huyo mtu kati katikati unaizungumziaje? Kuna watu wanapangua eti kama huyu asifanye show nini, kuna mashow ya mama yetu yanakuja hapa, kuna wasanii hatuwaoni.
We are the number one.
Hiyo kwenye maisha jiandae na hayo mambo ya hivyo, jiandae hata kuwa anafanya biashara yoyote ile, hata mchezaji mpira yenyewe anakutana na hizo, naikwa benchi na fulani, kwa sababu fulani kocha anamkubali, anamuweka ule mstari benchi hivi.
We are the number one, 92.9 Mega FM FM. We are the number one, 92.9 Mega FM FM.
Kwa hiyo kwenye maisha wewe tegemea hizo changamoto ndo zinafanyaga raha ya hela uione.
We are the
Yaani zipo.
Yaani hizo ziko kila mahali, yaani hata shule ticha atatokea atakuwa anakubandika sana, kumbe ndo kufundisha, lakini wewe unaona anakuumiza.
number one. We are the number one, 92.9 Mega FM FM.
Mwisho wa siku namshukuru.
Mwisho wa siku kisha kuwa mkubwa unamshukuru.
We are the number one, 92.9 Mega FM FM.
Kwa hiyo nakwambia hizo changamoto ukiwa kwenye njia katikati, watu wanafanya nini? Watu wanatuona kwenye njia, wewe fanya kazi nzuri, mtu akikutoa kwenye njia, siku ukipiga mchongo unapiga mchongo kimia, kwa sababu alichokuandikia
We are the number one. We are the number one, 92.9 Mega FM FM.
unaona bana. Kwa hiyo haikatai hayo mambo huwa yapo, na tuseme tu waache hizo swala, kwa sababu wanasababisha watu wanakosa ugali mtungi.
We are the number one, 92.9 Mega FM FM. We are the number one.
Wanatakiwa waache habari za kubania wenzao. Riziki kama imetakiwa iende kwa mtu fulani, iache iende.
We are the number one, 92.9 Mega FM FM.
Wewe kama umpendi mtu, wewe endelea kuwa umpendi tu, lakini usimbanie shughuli zake, sababu sasa hapo ndo mtaanza kushikana uchawi na ndo ngumi zitakuja hapo.
We are the number one, 92.9 Mega FM FM.
Kweli akiwa ameongea vitu sense sana kaka mkubwa bwana. Album
Yeah.
We are the number one.
unaniambia kuna chuma kipya kipo.
Kuna vyuma vipya vipo, kuna
We are the number one, 92.9 Mega FM FM.
mchanganyiko wa reggae dance. Mimi sifanyi roots reggae.
We are the number one, 92.9 Mega FM FM.
Mapiano, kuna urap ndani yake, kuna urege, kuna udancehall humu ndani, kuna vitu fulani vya hivyo, zile ngoma za kisasa za hizi dance za kileo hizi, kuna zile hard ragamuffin tulikuwa tunaziita, kuna karege fulani hivi fulani hivi kako wewe, lakini cha na mtu anayechanaga yani karege cha msanii wa kuchana, sio kategemea nitatokea kama Bob Marley.
We are the number one. We are the number one, 92.9 Mega FM FM. We are the number one, 92.9 Mega FM FM. We are the number one.
Nakuja kimpango wangu ni new generation ya reggae na dance.
We are the number one, 92.9 Mega FM FM.
Kwa hiyo kuna hiyo ipo imetulia, nitakuonyesha.
We are the number one, 92.9
Alafu kuna albamu ya hip hop pia ipo na yenyewe.
Albamu zinakuja ngapi?
Mega FM FM.
Albamu zitafuatana mbili, lakini naanza kwanza na hiyo albamu ya reggae, alafu hii ikishaenda nitakuja kufocus kwenye ile, kwa sababu kuna kazi za zinasubiri verse za watu na kuna zingine zinasubiri mix.
We are the number one. We are the number one, 92.9 Mega FM FM.
Kwa hiyo nikaona bora hii ambayo imekamilika zaidi iende, alafu nyingine itafuata.
We are the number one, 92.9 Mega FM FM.
Okay, moja kitu ambacho huwa na enjoy sana katika show zetu za Mega FM, kuna dogo mmoja huwa na huwa anapanda sana na wewe kwenye stage, mimi huwa namkubali sana.
We are the number one. We are the number one,
Anaitwa nini? Fire.
Eddie Fire.
92.9 Mega FM
Yule dogo namuona wapi?
Eddie Fire bana, nimemtoa mbali kwanza.
FM. We are the number one, 92.9 Mega FM FM.
Sio kama anapandaga naye tu kwamba ni yule ni mdogo wangu, lakini nimemkuza tangia akiwa mdogo sana mpaka amefikia pale.
We are the number one.
Kwa hiyo kuna nyakati hapa katikati, sababu na yeye unajua akiwa mdogo alikuwa anakuwa control.
We are the number one, 92.9 Mega FM FM.
Akishakuwa mkubwa na maisha yake. Time zinakuwa mnapishana hapa na pale, anaenda hivi unaenda huko, lakini kutafuta ugali mtungi wa watoto.
We are the number one, 92.9 Mega FM FM.
Kwa hiyo mwisho wa siku kuna plan za project fulani ambazo zitakuja, Eddie Fire atakuwepo.
We are the number one. We are the number one, 92.9 Mega FM FM.
Zinakuja kwa sababu si watungutungu. Kwa hiyo ni kiasi cha kuingia tu studio kumwambia DX au kumwambia Kasa au kumwambia Juma Fire au kumwambia John B au kumwambia Bukas, kwenda pale kumwambia One Thing Incredible pale kwa JCB, tutafute dude moja la kutembea dogo watembee hapa, alafu tutamtafutia kakake mkubwa yoyote mwingine naye ampigie labda chorus na nini ili kutengeneza flavor, kwa sababu ushamfanyaga akafanyaga ngoma na Juma, ashafanyaga ngoma na Meta kipindi cha nyuma, sasa hivi labda ni zamu ya kufanya ngoma na msanii mwingine.
We are the number one, 92.9 Mega FM FM. We are the number one. We are the number one, 92.9 Mega FM FM.
Yeah man.
We are the number one, 92.9 Mega FM FM.
Okay, bwana, kama kawa exclusive kabisa interview, tuko mtaani kwa Yokoi Mtungutungu ukizungumzia game ya Town Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Stopa.
We are the number one.
Ngoma huwa zinapigwa tuna enjoy, mko tatu ndani ya track moja kama kawa, mwite mwaka mzima tuko hapa.
We are the number one, 92.9 Mega FM FM.
Cha mwisho kwa wasanii wa Town, Tanzania, wadau, media pia, Stopa unawaambia nini?
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Media wanatakiwa kutekeleza ambacho wako pale, wamesimamia pale, ambacho ni kupromote.
FM. We are the number one.
Wale ndio mapromota wa kwanza kabisa wa wasanii.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Kubwa ni kupromoti muziki, usipromoti wanamuziki, usipromoti wasanii.
FM. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Emrudia, promoti muziki, usipromoti wanamuziki.
FM.
Ikimaanisha watu wanasema mbona hatuoni wasanii wa Tanzania au wa Arusha wakienda nje wanaishia hapa hapa, wakisimamiwa na wasanii wa nje wanakalili?
We are the number one. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Ni kwa sababu nyinyi mnapromoti wanamuziki, hampromoti muziki.
FM.
Ina maana ukipromoti muziki utaipromoti talent ambayo inakuletea kazi bora kwenye soko.
We are the number one, 92.9
Nayo mtu ndani.
Yeah, wanasema hard work beat talent, sio?
Mega FM. FM. We are the number one.
Lakini sio kweli.
Kwa nini?
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Hard work itafanya msanii awe maarufu sana. Unaona, lakini akija kukutana
Akiwa na watu nyuma yake.
FM.
akija kukutana na wakali wakali wenyewe anakaa dakika 2 tu, sababu mwenye talent.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Sasa wewe utawekeza kwa mwenye talent au utawekeza kwa ambaye anafanya kazi sana?
FM. We are the number one. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Wekeza kwa mwenye talent, alafu mfundishe kuwa na discipline ya kazi, atakufanyia kazi nzuri sana, kwa sababu atakuwa anaweza kuperform, atakuwa anaweza kuandika, kurekodi na kila kitu, alafu utamtengenezea brand.
FM. We are the number one, 92.9 Mega FM. FM.
Mara nyingine sometimes unajua watu wanafungua nyaka wa mbele, wanakutengeneza wewe na jina wanakupa wao, jina lako la kisanii wanakupa wao, inakuwa sio lako.
We are the number one. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Hebu kuwazingua tu ile jina la kichwani la kwa mtu mwingine, unakuwa wewe hauna mchezo.
FM. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Kwa hiyo msanii utamtengenezea discipline, atakuwa anajua nikiacha tu hili jina linaonekana sio langu.
FM.
Kwa hiyo wewe wekeza kwa mwenye talent, wekeza, promote, mtengenezee kazi ambazo ziko bora, basi atapata hela, na hata akienda kukutanishwa na hao wasanii wa nje wanaofanya vizuri, atafanya nao sawa, kwa sababu viwango vya nini vya talent viko juu kama wale wale hawako promoted.
We are the number one. We are the number one, 92.9 Mega FM. FM. We are the number one, 92.9 Mega FM. FM. We are the number one.
Hawa wasanii tunaona wanajaza maarena kutoka Afrika huko wanajaza mbele huko, sio kwa sababu eti wamefanya hard work.
We are the number one, 92.9 Mega FM. FM.
Hawajafanya hard work, wana talent alafu wako work hard, alafu ikatokea uwekezaji ukawekwa, basi mzigo unasonga mbele na ikatai.
We are the number one, 92.9 Mega FM. FM. We are the number one.
Unaona mtu anawapinga wale wa Nigeria wale.
Bwana, nimekubali sana bwana, imekuwa time poa sana pia kupitia hapa kwa 92.9 Mega FM exclusive kabisa interview tumeipata kaka mkubwa mtaani Yokoi Mturutundu kwenye ngoma ya style tatu.
We are the number one, 92.9 Mega FM. FM. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Tunaomba hiyo verse ya nani ya Kijamaika.
FM. We are the number one.
Yeah. Yada Jamaica,
Jamaican
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Jamaican special. Yeah man. It's the happy thing man, fi stay down in a TZ. Especially in Arusha where boy get busy.
FM. We are the number one, 92.9 Mega FM.
In a bar, me no one man a vote. Them do manifest like in a hot pot. Slam a girl two time, then me a do a float.
FM.
I and I, me a love the acid weather.
We are the number one.
Sit down with me boy, them skanking together in a concert.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Me give them flavor, me no change man. Hardcore forever. I man, me not play no bumbo flavor.
FM. We are the number one, 92.9 Mega FM.
Them not know nothing. Them too know something. What it a come for your show? We make them flow. Them head wafi bass, cut them think them slow.
FM. We are the number one.
Me a go come for your show. Them chuck a little chat, me a go come and stab them pan them back.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Bad man pan I ear. Them can sing, them can flow.
FM.
Yes sana bwana, imekuwa time poa bwana.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Stopa, shukrani sana kaka mkubwa. Bless up sana bwana, kwenye YouTube channel yetu mzigo utaukuta hapo Mega FM Arusha kama kawa.
FM. We are the number one.
Kwenye kamera nyuma alisimama mtu mzima DX, mwite Temi.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Asante pia Franco kama kawa, Chalia Mbarali kama kawa bwana. Stopa mwenyewe ametufikisha hapa kwa Stopa.
FM.
Chidi Kiomboi, niite mwaka mzima.
We are the number one, 92.9 Mega FM.
Take it. Aliye nimeisahau.
FM. We are the number one.